Mtazamaji wa Misoso TV, ni Jumapili nyingine, karibu katika kanisa la Mtakatifu Clara la Mongolandege, tukiwa na vijana viwawa wa parokia hii, lakini pia wakiwa wanasherekea uwepo wa vijana wenzao kutoka parokia ya Tabata Kristo Mfalme, na tuna uwezo wa kupata moja na mbili na tatu kwa ajili ya maongezi na kujuliana hali na wageni wetu, lakini pia tutaweza kuongea pia na wenyeji wetu ili kuweza kujua kipi kilichojiri Jumapili ya leo. Karibu. Tupo na vijana kutokea Tabata Kristo Mfalme, na walikuja leo kwa ajili ya ibada wakaimbisha kama wanakwaya, lakini pia tumepata nafasi ya kujumuika nao. Nadhani tungeanza kwa majina. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Violet Aneset.
Kwa jina naitwa Francisco Vedasto.
Na hapo kaka Francisco Erasto. Okay, nadhani wengi wenu inaweza kawa ni mara ya kwanza kufika Mtakatifu Clara Mongolandege. Labda tuanze, mapokeo yenu yalikuwa vipi baada ya kupata kukaribishwa kuwepo hapa?
Kwa kweli binafsi nilifurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye napenda kutembea sana kwenye parokia tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipopata taarifa kwamba tunakuja Mongolandege nilifurahi sana. Na ukizingatia sijawahi kufika, kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza. Nimefurahi sana kuwa hapa.
Ukaribisho ulikuwaje kwako? Je, watu walikuwa wakikukaribisha kwa ukarimu au labda kuna vikwazo hapa na pale?
Kwa kweli Mongolandege ni wakarimu sana. Tangu siku ya kwanza nimepata taarifa kwamba tunakuja huku, nilipopewa namba za viongozi, niliwasiliana nao, walikuwa charming. Mpaka tumefika, tumepokelewa vizuri na kila kitu kimeenda vizuri. Kwa kweli ni wakarimu sana.
Okay, labda tu ningependa niulize, watu wanaweza wakawa wanatamani kufahamu. Je, una cheo chochote katika parokia unaotoka au labda katika nyanja yote?
Okay. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya ya vijana parokia ya Kristo Mfalme Tabata ya.
Mwenyekiti wa Okay, kumbe huyu ndiye anaendesha kwaya nzima, yani kwaya nzima, mwenyekiti anayeshika kwaya nzima. Okay, brother, wewe labda una cheo gani katika jumuiya yenu?
Kwenye kwaya mimi ni naweza nikasema mimi ni kiongozi wa sauti ya nne. Maana sisi pale kwenye kwaya petu tumegawanyika, kila sauti inakuwa na kiongozi wao ambaye anakuwa anaratibu mwenendo mzima wa ile kikundi cha ile sauti nzima.
Kiongozi wa sauti.
Umeona? Kwa hiyo kwa mfano sauti ya kwanza watakuwa na kiongozi wao, sauti ya pili na kiongozi wao, sauti ya tatu hivyo hivyo mpaka ya nne. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa sauti ya nne, kuhakikisha kwamba sauti ya nne wanakaa vizuri, wanakuwa stable kwenye kwaya, kwa kuhamasisha na kutafuta wenzangu ambao wanaweza kuimudu ile sauti ya nne tukaimba vizuri, ndio kitu ambacho nakiratibu zaidi.
Okay, hivi ilikuwaje mpaka kuanzishwa kwa kwaya hii? Kwa maana tunajua mwitikio wa vijana katika masuala ya kwaya na sala inakuwaga ni mzito kidogo. Kwenu nyinyi mlifanikiwa kufanyaje mpaka mkaweza kuunda kwaya hii?
Kwetu sisi hii kwaya tunaweza kusema ilisha kuwepo hapo nyuma, lakini ukiangalia kwenye parokia yetu kuna kwaya nyingi. Kuna kwaya nyingi ambazo zinahudumu pale. Kwa hiyo ukiangalia hizo kwaya ambazo zilikuwa ni giant, ni kubwa, zilikuwa zinachukua sana vijana kwa sababu actually tuna power. Umeona? Kwa hiyo lakini tukafika mahali tukasema jamani, hapana, kwa nini wanakwaya wao wanachukuliwa kutoka kwetu tu kwa vijana? Sisi tubaki strong, mtu asitoke kwenye kwaya yetu. Yaani ijulikane ni kwaya ya vijana, ijulikane ni kwaya ya vijana. Mtu asitoke kwenye kwaya ya vijana akaenda kwenye kwaya nyingine. Maana yake unakuwa ni wizi. Mtu anakuja anachomoa na kwaya, anachomoa na kwaya. Ni kitu ambacho sisi tukasema bwana, saizi hatutaki. Kama unaimba kule, imba kule. Kama ni kijana unataka kuwa kwenye kwaya kijana, kaa kwenye kwaya kijana. Ndio maana saizi unaona kidogo tunainuka kwa sababu hamna mwanakwaya ambaye anaimba kule, wao wanaimba huko. Kwa hiyo hii ni kwaya vijana, ni kwaya vijana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Naam, tunajua kwamba kwaya yenu bado ni changa na mlisema ina miezi mitatu. Malengo yenu hasa katika ukuaji wa hii kwaya mnategemea mfikie wapi au labda nini azimio lenu?
Tuna malengo makubwa sana kama kwaya, kama vijana. Tunatamani kufika mbali sana, lakini malengo hayo tumejiwekea hatua kwa hatua. Kwa sasa malengo ambayo yako mbioni ni kuhudumu misa nje ya parokia kadri inavyowezekana. Na tuna kiratiba kirefu kidogo cha kuhudumu parokia kadhaa. Na baada ya hapo tumejiwekea ndani ya miezi mitatu kabla hatujafika sherehe yetu ya Vijana Day, kwa sababu tunafanyaga sherehe ya vijana kila mwaka Januari. Kwa hiyo kabla hatujafika hiyo Januari tayari tuwe kwaya yetu Imesajiliwa rasmi kuwa kama kwaya na kudumu kama kwaya zingine katika parokia. Lakini lengo kubwa hasa ni kuinjilisha katika parokia tofauti tofauti na kuvuta vijana zaidi waingie kwenye kwaya yetu.
Je, kuna jina ambalo mpaka sasa hivi labda mmeanza kulifikiria kwa ajili ya kwaya yenu?
Yeah, majina yako ni mengi. Tuko kwenye huo mchakato pia wa kutafuta msomo wa kwaya yetu. Majina yako mengi ambayo tumea propose. Kwa changamoto iko hapo kwenye kupropose, huyu amepropose, yule amepropose. Kwa bado tuko kwenye mchakato na tunalifanyia kazi, na very soon tutaingia kwenye novena kwa ajili ya kuomba ili kwa sababu imekuwa kama kachangamoto fulani, ili Mungu afanye wepesi basi tupate mtakatifu ambaye atakuwa na ile maana kweli ya kutusimamia katika kwaya yetu.
Okay, nimedokezewa na viongozi wa parokia hii, wa vijana parokia hii, wakiniambia kwamba kutakuwa na mechi dhidi ya Kristo Mfalme na Mtakatifu Clara Mongolandege. Je, mna lipi la kusema kwenye hili ili liwe kama ni swala la mwisho?
Okay, kwenye upande wa mechi niwaambie tu wajipange. Mlikuja kwetu kama mna kumbukumbu vizuri tuliwapiga za kutosha. Kwa pia tumekuja hapa tumejipanga vile vile. Kwa tumejiandaa vizuri na natumaini tutacheza mpira mzuri na tutapata matokeo mazuri. Kama msemo wa dekano wetu ambaye ni baba yetu, paroko wetu, waga anatuambia msikubali kupigwa. Kwa sisi tumekuja tutamwangusha dekano wetu, tunamwahidi kwamba leo hatutapigwa, tutawapiga tena kama ambavyo tuliwapiga kule Kristo Mfalme.
Nashukuru nashukuru sana na niwatakie heri katika mechi yenu, lakini pia niwatakie heri katika njia mlioianza ya uinjilishaji. Naam, mtazamaji wa Misoso TV, tulikuwepo katika kanisa la Mtakatifu Clara Mongolandege na tumeweza kuongea na viongozi wa kwaya ya Tabata Kristo Mfalme wakituambia kuhusiana na kwaya yao lakini na maadhimio yao. Lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuongea na wenyeji wa Mtakatifu Clara, nao watakuwa na ya kwao ya kutuambia, kwa maana Tabata wanaonekana wako na nguvu kubwa na wakiwa na bashasha lote la kutosha. Basi jumuika na mimi wakati tunafanya maongezi zaidi ili tuweze kujua hii swala litaishia wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Tupate mawazo tofauti upande wa pili. Naam, wewe unaonaje kwako? Je, mna uwezo wa kuchomoa hizi goli ambazo tayari imeshafungwa?
Kwa upande wa timu ya kina dada hawajawahi kutufunga, ila tulidraw nao. Kwa hiyo natumaini kwa leo tutaifuta hiyo draw na tutakuwa washindi.
Je, kwa upande wa kina kaka ambao sasa wanaonekana wana nguvu, wewe unasemaje ukiwa kama dada na upande wenu mnaonaje? Je, wana uwezo wa kutoa haya magoli ambayo walishafungwa tayari?
Wakaka nawaamini kwa sababu sio wanaume wa daa, ni wanaume wa mikoa. Kwa hiyo naamini leo ni kivumbi na jasho. Ushindi ni wetu.
Naam, mtazamaji wa Misoso TV, nadhani unaweza kuona hali ilivyo, vijana wakiwa na bashasha tele, wakiwa na utayari wa kuwepo na michuano hii ya mechi, lakini pia kujumuika na wenzao katika kufurahia siku hii ya leo. Nadhani tusogee karibu kidogo tupate hata maongezi na watu wawili watatu pia ili tuweze kujua upande wao, kwa maana nahisi nimekupa watu wawili tu ambao hawatoshi. Sasa tupo katika parokia ya Mtakatifu Clara Mongolandege na kusema ukweli hali inaonekana ikiwa na furaha tele, inaonekana kukiwa kuna watu, lakini kuna watu ambao wanaonekana tayari walishajiandaa kwa ajili ya michezo. Labda tupate moja au mawili kutokea kwao na tuweze. Kwa nilivyoambiwa huyu ni kiongozi na ana uwezo wa kuwa na moja au mbili la kuongea. Kiongozi, habari? Mapendo.
Safi safi, daima kwa vitendo.
Okay, naona uko tayari kwa ajili ya michezo.
Yaani asikwambie mtu.
Tabata wao wanasema kwamba waliwafunga na mwezi mkapindua meza. Je, hii kwako inaonekanaje?
Ndugu yangu asikwambie mtu. Sawa, mbaba ngoma vutia kwake. Lakini nikiwa nyumbani mtu achomoki. Nakwambia ukweli, mtu achomoki.
Kwa hiyo unasema kuna uwezekano kabisa wa kwamba magoli haya yakarudishwa na kukawa na ushindi?
Yaani sio kurudishwa tu, ni zaidi ya kurudishwa. Magoli yanarudi na ushindi upo. Wao wajiandae tu, unaona? Midfield ya ukweli.
Mimi nipo leo.
Umemwona? Usione kama kavaa hivi lakini ni hatari.
Brother Mapendo, Naam, hili unaliongeleaje?
Daima.
Upande wa Tabata wanasema kwamba wana uwezo wa kuja kuwafunga tena na hapa, kwa maana tayari walishawafunga. Je, mna uwezo wa kuchomoa magoli haya ambayo tayari yalishafungwa?
Ule ulikuwa motisha tu kwa hapa ili mje hapa sasa. Mtarudi na makapu ya magoli leo. Yaani leo tarajieni kushindwa.
Na mtazamaji wa Misoso TV, hii ndiyo hali iliyopo upande wa Mtakatifu Clara Mongo la Ndege, wakiwa wanasema kwamba wao wamejipanga kina kwa ajili ya kutoa magoli yote na kuongeza magoli kwa kuondoka na ushindi. Basi utaweza kuwa na sisi na tutaweza kukuonyesha baadhi ya highlights za mechi hii ambayo itaweza kuchezwa katika YouTube channel yetu ya Misoso TV. Na mimi ulikuwa unaongea na mimi na Emmanuel Katikilo, na nitauwezo wa kuja baadaye na kukuletea ya ndani zaidi na kukuletea hesabu zote kwa kina, kukuhesabia magoli yote, maana kuna makapu ya magoli hapa watu wanaongelea. Tumsifu Yesu Kristo.